Yes, Thursday it is, na ndo kwenye Amplify Clouds FM na tuko na wewe vizuri kabisa. Frida Amani, Millard Ayo, time ukurasa wa 3. Yahya Njenge yuko ready kwa ajili yako. Yes.
Ni time ya page namba 3 sasa hivi.
3.
Yahya Njenge tayari yuko in the house na hii page waga ina deal na vitu vya sports. Bwana Yahya Njenge, najua tunaenda AFCON, lakini tuchukue kwanza boti one time hapo feri, tuende hapo Zenji kwanza.
Mm. Eh. Mm.
Jana kilipigwa kati ya Simba na Singida.
Singida. Yeah.
Najua hilo gumzo hatuwezi kukaa kimya alijaongelewa. Wewe mtazamo wako ni upi? Kwanza ile ilikuwa ni kona na kuna malalamiko ya kwamba watu wengine wanaona kama game ilikuwa ndefu sana, dakika ziliongezwa.
Dakika ilikuwa 100 na
Kwa ule ubao wa dakika za nyongeza ulionyesha ni dakika 6 za nyongeza.
Yeah.
Lakini kipenga cha mwisho cha mwamuzi kilipigwa dakika ya 101, manake kutoka 6 mpaka, yani baada ya 90 kuisha mpaka kufika kwenye 100, manake ni karibu 10 hapa zilitembea.
90. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo manake zilizidi hivyo kama ambavyo watu wengi waliona. Lakini mimi kabla ya kueleza mimi mtazamo wangu, nafikiri tuanze kwa kumsikiliza kwanza mwenyekiti wa kamati ya waamuzi katika hii michuano ya Kombe la Mapinduzi. Naamini yeye ana nafasi ya kututosheleza vizuri sana kwa changamoto alizoziona jana Bwana Waziri Sheha, mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi kwa upande wa waamuzi. Yeye nini anasema?
Mwenyekiti, baada ya mchezo wa jana kati ya Singida Fountain Gate FC dhidi ya Simba, nusu fainali ya pili ya mashindano ya Mapinduzi Cup, mjadala umekuwa mkubwa kuhusiana na dakika za nyongeza ambazo ziliongezwa dakika 6, lakini mchezo umekuja kumalizika baada ya dakika 6. Kitaalamu hii imekaaje?
Swala la dakika kwenye mchezo wa mpira, anayehusika ku count dakika ni mwamuzi peke yake na sio mpenzi au mtazamaji yote ambaye yuko juu ya jukwaa. Referee ana mamlaka ya kucheza mpira dakika 90, then kapewa authority ya kuongeza dakika za ziada kwa mujibu wa dakika ambazo zimekuwa zimepotea kwenye mchezo kupitia substitution, wachezaji kwa matibio, kutibiwa wachezaji zile injury mbalimbali, stoppage nyingi ambazo zinatokea kwenye mchezo, basi kapewa muda wa kuongeza na hazina kiwango. Kiwango ni yeye mwenyewe kwa mujibu atavyoona muda gani umepotea na ndivyo atakavyozirejesha. Sawa, anaweza kaongeza dakika kama 6 kama jana mfano za ziada, kwamba huo mpira unacheza dakika 6, kwa maana huko umecheza dakika 84, bado 6 kutimia 90. Lakini katika hizo 6 pia kutokea makosa mengine vile vile ambayo makusudi yanafanywa na wachezaji. Kwa mfano kipa anaweza kaanguka pale dakika 3 akatibiwa. Akisha mchezaji kaanguka dakika 2 katibiwa. Je, katika 6 itakuwa mchezo ngapi? Sio mchezo mmoja tu. Sasa zile 5 pia ana uwezo kuzireplace mwenyewe kupitia akili yake ili zitimie dakika 6 alizotaka yeye. Anafanyaje? Kuna njia mbili. Njia moja anaweza akatumia ku stop saa yake kwamba isiende. Dakika yako wewe na scoreboard itakuwa inaendelea, kwa hamtendana pamoja na saa yake. Njia pili akatumia saikolojia tu, akatumia dakika 3 pale zimepotea, akaziongeza kwa muda wa ziada, dakika 3 zilizopotea pale ziongeze. Sasa hamtoendana. Kwa swala saa muda kuongezwa ni mwamuzi wakati peke yake ndiye mwenye authority hiyo.
Changamoto nyingine ambayo ilijitokeza katika mchezo wa jana au malalamiko yamekuwa mengi, hususan kwenye ile kona ambayo ilizaa goli la Simba la kusawazisha. Wapo ambao wanasema mpira ulitoka, wengine wanasema haukutoka. Wengine wanasema ulitoka lakini haukusababishwa na mchezaji wa Singida Fountain Gate kutoka. Hii nyinyi baada ya tathmini yenu kufanya marejeo ya mchezo wa jana, mmegundua nini?
Tumefanya tathmini ya ile clips na tukaona palikuwa na makosa ya kibinadamu pale yamefanyika. Ingawa mwamuzi anasema alispa na reflect ya ile beki ambaye amepeleka mguu pale, na then kule kwa kuna goalkeeper sasa ameweka kwa mpira akatoka nao nje. Lakini baada ya clips inaona kama zinakataa. Kwa nasema hili ni kosa la binadamu limetokezea mwamuzi.
Ilipaswa kuwaje? Maamuzi yalitakiwa yaamuliwe vipi pale?
Kama hapakuwa na deflection na kama kipa kadaka mpira nje, itakuwa corner kick badala, itakuwa goal kick badala ya corner kick. Lakini binadamu hakuna mkamilifu na referee ni mtu ambaye makosa kama afanya mchezaji. Mchezaji akosa goli yeye na kipa pia hayupo. Seuze mwamuzi ana akili kama zake, na mwamuzi anakimbia, anachoka na anakimbia kuliko hata wale wachezaji. Kwa hiyo anaweza akachoka zaidi, anafanya makosa Kuliko kama anavyofanya mchezaji. Na mchezaji afanya kosa kubwa kuliko hata mwamuzi. Tumeona pale wanakosa magoli wao na Mungu wao tu. Kosa dogo la referee limeliki. Huu ndio mpira wa miguu ulivyo.
Nafikiri imeeleweka tu vizuri kwamba kwenye eneo la muda hakuna tatizo, mwamuzi alikuwa yuko sahihi kwa mujibu wa kamati.
Okay.
Kwenye eneo la kona ni kosa la kibinadamu kwa mujibu wa Waziri Sheha, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi wa Kombe la Mapinduzi, ni kosa la kibinadamu la mwamuzi kwenye sehemu ile ya kona. Kwa hiyo nadhani haihitaji maoni mengi sana, hiyo ameweza kuiweka vizuri sana.
Okay.
Finali tuna.
Yeah. Finali ipo. Yeah.
Bana, by the way, lakini penalty ya Kagere nayo imekuwa gumzo sana. Yeah, una maoni gani kwenye hiyo?
Ya, nafikiri unajua inapofika kwenye eneo la kupiga penalty ni goalkeeper na mchezaji. Mchezaji anayekwenda kupiga penalty ana maamuzi yake tayari hapo kichwani.
Yeah.
Kama ambavyo wachezaji wengine ilikuwa, na hivyo hivyo kwa Meddie Kagere. Kitu ambacho mimi binafsi nimekibaini, kama Kagere angefanikiwa kupiga mpira vile ambavyo alitamani kuupiga, ingeweza kuwa moja ya penalty nzuri sana. Lakini ni kwa sababu hakuweza kuupiga kwa ule uzito ambao yeye alitamani kuupiga ule mpira. Ndio maana kama ukitazama vizuri utaona tayari Ali Salim alikuwa akashakuwa anahama kwenye eneo ambalo alikuwa yupo. Alikuwa tayari ameshapishana nao ule mpira. Lakini kwa sababu haukupigwa kwa uzito mkubwa, maana yake akawahi kuona akarudi kuuchukua pale katikati. Ndio maana naamini kwamba kama Kagere angeweza kupiga kwa uzito stahiki kabisa, naamini ilikuwa ni moja ya penalty nzuri, lakini yamekuwa yakizungumza, dhihaka zinatokea kwa sababu mwisho wa siku ndio football, ukifanya kitu kibaya dhihaka zitatokea. Lakini kwa experience ya mtu kama Meddie Kagere, penalty nyingi ambazo amewahi kupiga Meddie Kagere, huwezi kusema hajui kupiga penalty. Kilichomtokea ni kitu ambacho kinaweza kumtokea hata Cristiano Ronaldo, kinaweza kumtokea mchezaji mwingine yoyote wa daraja la juu. Kwa hiyo binafsi sioni kama kuna shaka yoyote. Amekosa tu kama ambavyo wanakosa wachezaji wengine mikwaju ya penalty.
Sio family.
Mimi siamini hilo.
Watu wamewandama sana.
Sisi tunamshukuru tu. Mungu amweke sana.
Watu wa Simba. Wewe familia kabisa.
Kumbe familia. Ndio football. Haya maneno mengine yanazidi kutengeneza ladha. Lakini jambo kubwa kama ambavyo tulikuwa tunasema hapa kwenye hii issue ya waamuzi.
Yeah.
Unajua kwa mfano, pamoja na hii mijadala mingi iliyozuka kwenye mchezo wa jana, lakini kwenye Kombe la Mapinduzi changamoto hizi zilikuwepo kwa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Isipokuwa utofauti ni kwamba, au changamoto kwenye mpira wa Tanzania, mara nyingi mjadala wa makosa ya muamuzi unakuwa mkubwa sana ukiwa umehusisha Simba ama Yanga.
Yeah. Uh-huh.
Kama timu moja kati ya hizo haihusiki, mjadala wa waamuzi utakuta wala hauzungumzi. Kama vile unaweza ukahisi labda waamuzi kwenye michezo yote walikuwa perfect, lakini ni kwa sababu tu baadhi ya makosa yalikuwa hayazigusi hizi timu za Simba na Yanga ambazo zinaonekana kuwa ndio timu zenye nguvu.
Yeah.
Lakini ukitazama mwaka huu kwenye Kombe la Mapinduzi, binafsi kwa maoni yangu, naona waamuzi ni katika mwaka ambao hawakufanya vizuri kusema ukweli.
Yeah.
Makosa yalikuwa mengi sana kabla hata haya yanayojadiliwa ya jana. Makosa yalikuwa mengi, lakini ndio hivyo, mijadala ilikuwa inafichwa na udogo wa timu ambazo zinatokewa na hayo makosa. Na kinachofikirisha ni kwamba kuna njia mbili ambazo zinaleta maswali.
Mm-hmm.
Waamuzi wetu shida ni kushindwa kutafsiri sheria, ama kuna kitu ambacho kinawasukuma wazitafsiri sheria tofauti. Kwa sababu hizo ni mambo mawili tofauti.
Mm.
Inawezekana mwamuzi akafanya kosa kwa sababu uwezo wake wa kufikiri ndio umeishia hapo. Lakini kuna kosa jingine unaona kwamba hapa sio uwezo wa kufikiri, isipokuwa kuna kama shinikizo lipo nyuma yake linamlazimisha kusimama upande fulani katika huu mchezo. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo lazima katika kutafuta suluhu ya hili yaweze kutazamwa. Walio wengi waamuzi wetu shida yao ni nini? Hawawezi kutafsiri sheria, au shida kuna sehemu huwa wanapata msukumo unaowalazimisha kutafsiri vitu kinyume nyume. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuvitazama. Lakini makosa haya ndio yanatunyima hizi fursa ambazo tunazigusa hapa za AFCON, michuano mikubwa barani Afrika. Ukitazama kwenye waamuzi 68 ambao wameteuliwa kuchezesha AFCON ya mwaka 2024, waamuzi watatu wametoka Kenya.
Mm.
Kuna mwamuzi wa kati mmoja ametoka Kenya na waamuzi wawili wasaidizi kutoka Kenya. Lakini Tanzania hatuna mwamuzi. Kuna waamuzi East Africa ndio hiyo Kenya,
East Africa?
Kenya.
wapo waamuzi watatu.
Eh.
Rwanda kuna waamuzi, Burundi wana mwamuzi, Somalia Wana waamuzi.
Mm. Do. Hadi Somalia.
Mpaka Somalia yupo mwamuzi katika hii michuano ya AFCON. Kwenye hao waamuzi 68 jumla, waamuzi 26 wakati, waamuzi 30 wale wasaidizi na waamuzi 12 wa VAR. Wapo.
Tanzania tu ndo tumekosa.
Hatuna mwamuzi kutoka East Africa, nafikiri Tanzania na Uganda ndo ambao hatuna kabisa mwamuzi kwenye hii michuano. Sasa kwa kifupi, mwamuzi mmoja anapochezesha game moja ya AFCON, kiasi cha fedha anachokipata nje ya marupurupu mengine, fedha ambayo inatokana na ile game tu ambayo amechezesha pasipo kujali ameperform kwa kiasi gani, inakuwa ni kwa upande wa dola inakuwa ni dola kama 1200 ambazo ukizileta kwenye fedha yetu kwa reti za leo inakuwa ni karibu milioni 3 inakuwa ya Kitanzania shilingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapata picha ni mzigo kwa kiasi gani. Na ukitazama kwa mfano huyu mwamuzi wa Kenya amepata game 3 zilizofuatana atachezesha kwenye hii AFCON. Maana yake tayari kupitia tu hizo game 3 ana zaidi ya M9 na kitu hiyo ambayo ameweza kuivuna. Kwa hiyo hapa unapata picha kwamba kuna mzigo ambao pia tunaupoteza kwa sababu ya haya makosa mengi, tunaendelea kupuuzwa, wenzetu wanapewa fursa za kwenda kuchezesha haya mashindano makubwa na sisi tunaendelea kukosa hizi fursa. Tunapaswa kuamka na kujaribu kujitathmini na kuchukua hatua. Moja kati ya eneo ambalo linatutia doa sana ni eneo la waamuzi kabisa.
Ah, noma sana. Eh bana, shukrani sana Yahya Njenge. Tumekaa kaa watu kwenye page namba 3.
Oh yes.
Shukrani sana.